Hello, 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 young boys and girls right there. Ni Sir Bwire Manyama Msiba tena. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la uandishi na utaalamu wangu katika masuala mazima ya kuandaa plays, novels na I mean na poetry. Naandaa poetry, I mean poems katika lugha ya Kiingereza, naandaa plays kwa lugha ya Kiingereza as well and novels, lakini pia naandaa katika lugha ya Kiswahili. Kwa sasa hivi kama nilivyokwisha kusema mwanzoni, nina novel moja, play moja pamoja na mashairi 13. Mimi pia nimeandaa kwa wale wataalamu wa literature in English, nazungumzia wale walimu waliosoma literature in English. Nimeandaa notes za literature in English kwa msaada wa TAI, lakini pia kwa kupitia sources mbalimbali, lakini kwa mawazo yangu pia pale panapohitajika kuweka vitu sawa nilikuwa naweka, lakini kitabu chenyewe hiki nilichoandaa nategemea kukipeleka TAI kwa ajili ya uthibitisho zaidi, kwa sababu kuna vitu vingine vya kifasihi ambavyo vinabidi kufanyiwa marekebisho na nimevifanyia pia. Kwa hiyo nataka nipate proof kwa kupitisha kitabu kwa watu mbalimbali, wakufunzi mbalimbali wa vyuo, ikiwa ambao wanafundisha masomo ya literature na vitu vingine. Of course notes ziko vizuri sana, ziko vizuri, zimeshapitiwa na mkuu wa shule ambaye anafundisha literature Bunju A Secondary School, lakini pia natarajia kumpelekea mtaalamu wa literature katika chuo kikuu cha Dodoma UDOM, anaitwa Madam Masele. Licha ya kuandaa notes, lakini pia nimefanya uchambuzi wa vitabu mbalimbali vya literature in English kwa form 3 na form 4. Nimefanya uchambuzi wa plays, nimefanya uchambuzi wa novels, lakini pia na mashairi, na hivi vyote ninavyo kama notes. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji mwalimu wa literature in English anaweza akacontact na mimi. Yes, tukawa tunawasiliana kwa ajili ya kuendesha gurudumu la literature mbele, kuwafanya wanafunzi wa literature wawe ni critical thinkers. Critical thinkers, as you well know that literature is for the language masters and critical thinkers. Being not knowing the language, then you don't know literature. Knowing not the language, literature becomes difficult to you. Kwa hiyo tuungane wale